Mchawi mrembo. Naitwa Mariam au Mamu kama ambavyo watu wamezoea kuniita kijijini kwetu,naishi na bibi yangu tu,baba yangu simfahamu ila mama yangu alifariki wakati wa kujifungua. Jambo hilo aliniambia bibi yangu, maana pindi nilipokuwa mdogo nilikuwa nadhani bibi na babu ndio wazazi wangu, mpaka pale walipoamua kunieleza ukweli kwamba wao sio wazazi wangu bali ni wazazi wa mama yangu ambaye kwa sasa ni marehemu,hivyo sikuwahi kumuona mama yangu. Siku ambayo mimi nazaliwa ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya maisha yake. Nimelelewa na bibi pamoja na babu yangu ambaye kwa sasa naye amefariki miaka 3 imepita,hivyo nimebaki na bibi yangu pekee ambaye alikuwa ananipenda sana,alinilea kwa mapenzi makubwa akishikilia nafasi kubwa kwenye maisha yangu kama mama mzazi. Namshukuru sana kwa mapenzi yake. Kitu kilichofanya nami niondoe upweke wa kutolewa au kutolelewa na mama yangu, mara nyingi tulikuwa tunaenda fagilia makaburi ya babu na mama yangu. Sasa kuna tetesi mbaya sana ambazo zilikuwa zimezagaa kijijini, karibia kijiji chote, kuwa bibi yangu ni mchawi. Watu wengi walidhani na walidiriki kusema wazi. Jambo lile lilianza nikosesha raha na amani nafsi sana, na amani ya nafsi yangu, maana namjua bibi yangu vema, ni mtu mwenye roho nzuri na utu. Kama ungekuwa mchawi, si angekuwa ameshanidhuru hata mimi bibi yangu. Bibi yangu alinisihi tu niwapuuzie hao watu, maana nitaumiza kichwa changu. Binadamu ndivyo walivyo, wala siwezi kuzuia kusema wanavyoamua kusema. Nilijaribu kumuelewa bibi, ila bado ilikuwa ngumu kabisa, maana maneno ya watu yaliendelea kunikosesha amani. Siku moja usiku nililala nikaota ndoto ya ajabu sana. Niliota natembea porini mimi na bibi, nikiwa namuuliza bibi, tunaelekea wapi? Twende tu, mbona tumeshakaribia kufika. Bibi, nimechoka eti. Mwendo kidogo tu, umechoka, hebu acha uvivu. Kweli bibi, nimechoka. Tulifika mahali tukakuta kusanyiko la watu, halafu wote walikuwa uchi. Ghafla bibi yangu naye alikuwa uchi. Nilianza kuogopa. Mama mmoja alikuja nishika mkono na kunivuta. Nilianza kutetemeka. Bibi hata alikuwa hajali, ndio kwanza alikuwa anashangilia na watu wengine. Nikakalishwa kwenye kiti, Wakaanza kunizunguka huku wanaimba nyimbo za ajabu ajabu ambazo sikuelewa. Wakawa wanasema mimi ni mwanachama wao mpya, wananikaribisha sana. Ghafla nilishtuka usingizini na kupiga kelele. Nilikuwa natetemeka balaa. Bibi akaja fasta na kuniuliza, kuna nini mamu, usiku huu unapiga kelele? Nilianza kumuogopa bibi hatari, maana ile ndoto ilikuwa ya kutisha. Sikuelewa ilikuwa inamaanisha nini au inamaanisha kitu gani au habari gani. Habari kwamba bibi yangu ni mchawi ni za kweli? Kwa hiyo na mimi wanataka kuniunga chama chao cha wachawi. Ile ndoto kikweli ilifanya nikose raha kabisa, kwani ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana kwa upande wangu. Na isitoshe, kilichoniogopesha zaidi ni kwamba tayari nishaanza kusikia habari za bibi yangu kuwa ni mchawi. Nilihofu sana baada ya bibi kuniuliza lile swali. Niliwaza, je, nimwambie ukweli kile ambacho nimekiota au vipi? Niliduaa kwa muda huu nisijue ni kipi cha kumjibu. Kwa wakati ule, kwa kuwa kulikuwa na giza sana, na isitoshe nyumba yetu ilikuwa ni ya nyasi na iliyogandikwa na udongo, hivyo hata vidirisha vyake vilikuwa ni vidogo. Nilinyanyuka na kuchukua kiberiti kisha nikawasha kibatari ili mule ndani kuwe na mwangaza. Kile kibatari kilipowaka, nikaona bibi ananishangaa sana kwa jinsi nilivyo hadi nikaogopa. Bibi, mbona unashangaa hivi, kuna nini? Hapana, mimi nimekuuliza swali lakini hujanijibu mpaka muda huu, sijui nini tatizo mpaka ikakufanya usiku huu kupiga kelele kiasi kile. Niliona ni heri nimdanganye tu bibi yangu kuhusu ile ndoto, kwani nikisema nilivyoviota kama sio kweli basi bibi anaweza nifikiria vibaya. Hapana bibi, niliota tu ndoto ya kutisha nikajikuta napiga kelele tu wakati nipo usingizini. Ah, sawa mama, basi lala, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Hiyo ni ndoto, zima taa ulale tu. Kiukweli kwa ile ndoto ambayo niliota, hata usingizi ulikata kabisa, yaani sikuwaza hata kuwa na hamu tena ya kulala ule usiku. Hapana bibi, mi usingizi umekata kabisa, ngoja tu nikae macho. Nashukuru bibi alinielewa, ikabidi tu nikeshe macho, maana nilikuwa naogopa usiku kucha nisijue nini kile kinachotokea na kilikuwa na maana gani.
Niliweza kukaa macho mpaka asubuhi, na wakati huo nilikuwa bado ni mwanafunzi, ila tayari nilikuwa nipo kidato cha nne. Hivyo asubuhi na mapema niliota. Nilitoka ndani na kwenda nje niweze kujiandaa kwa ajili ya safari kuelekea shule. Bibi naye alikuwa ameshainuka na kujiandaa ili aelekee shamba, kwani tulikuwa na muda wa kilimo. Tulisalimiana na bibi huku moyoni bado nikiwa na hofu ya kuwaza ni kweli bibi ni mchawi, ila nafsi nayo ilikuwa inakataa kabisa, kwani bibi alikuwa ni mkarimu sana kwangu, tena na upendo hali ya juu. Hasa mimi sielewi nipo upande gani, kwamba bibi ni mchawi au bibi si mchawi.